Ndicho ambacho hasa lazima tukipe kipaumbele, na ndiyo mwongozo na ndiyo maelekezo ya wizara. Na tunapozungumzia kilimo ni pamoja na kilimo ufugaji, kilimo uvuvi, na yenyewe hayo ni mazao ya nini? Ya kilimo. Kwa hiyo kuna kata zingine zinafuga, ni lazima tuweke mkakati ya kuimarisha sekta ya mifugo, na kila mtu pale kwenye mkakati itaeleza kama ni mtendaji wa kijiji, ni mtendaji wa kata, roli yake kwenye kusimamia eneo hilo ni nini. Kwa hiyo tunasema hivyo kwa sababu kila kipaumbele ambacho kinagusa idara ni lazima mkuu wa idara aweke mikakati ya kuhakikisha vipaumbele vyetu hivi tunavitekeleza kwa kipindi hiki ambacho tuko. Lakini elimu, tuna elimu awali, msingi na tuna elimu sekondari na ile ya watu wazima. Ni lazima maafisa elimu mkae kwa pamoja, mweke mikakati ya pamoja, ni namna gani sasa sekta yetu hii ya elimu tunakwenda kuhakikisha kwamba inastawi na ufaulu wetu haushuki. Nimeona tumeanza vizuri na hata sasa hivi tumefaulu vizuri mwaka huu, na hata matokeo pia ya mwaka jana ni mazuri, lakini hiyo trend hatutaki ishuke, tunataka iende mbele.